Yo, what's up everybody? Naitwa Crushal na mi ndio niko manzee, mi ndio niko, hata utafute wapi, si hata uulize huko nje utaambiwa. Yes guys, eh? Me think mahali imefika sasa, tutafute tu msee mmoja mwenye akona pesa huko hivyo nje, tutafute tu customer akona madoo akuja anunue Kenya, tugawane hiyo pesa, mi niende kwa nchi yangu Somalia. Nyi wengine muende mahali mnataka. Juu sasa guys, juu vitu zinafanyika kwa hii nchi manzee, daily daily, inabidi unaamka asubuhi, Brufen iko hapo kando guys. Unaamka asubuhi before you even take breakfast, una make sure kwanza umechukua Brufen umekunywa guys. Juu what is this guys? Mi naamka asubuhi nasikia ati Gikomba imebomolewa. Gikomba guys. Bro, Gikomba is a symbol of unity guys. If you know what I'm talking about, Gikomba has been there. Hata wenye wanaibomoa waliipata hapo. Gikomba is a symbol of national unity. Iko hapo hivyo juu karibu na flag, karibu na ile mess yenye ilikuwa inaibiwa huko hivyo parliament ile time ya vurugu. Ah, come on. How do you wake up one morning unaweka people's lives, people's source of livelihood in jeopardy guys? Yani umeend career ya watu hivyo guys. Sasa man, hii Kenya iuzwe bro. Gikomba hata sasa tutaambia nini watoto wetu sasa? Lakini mi siwezi ngoja kudanganya mtoto wangu. Namwambia, we Jaden, unajua kuna hii soko fulani hapo hivi ilikuwa inaitwa Gikomba, tulikuwa tuna buy Air Force original shilingi 1. Ako like, dad, watu si wajinga, wajinga waliisha Kenya. Naambia si ni mimi nakushow shilingi 1 hivi na dola ilikuwa inachezea 130. Sikia, kwenda uongo, hata wanaweka ile clip fulani ile ni uongo, ni uongo. Juu sasa mtu huyu mwenye anazaliwa leo, mtu huyu mwenye amezaliwa this year atasomea Gikomba kwa history guys. Alafu sasa guess what? Kitu inajengwa hapo hivyo ni something that looks like a mall. Mumeona hapo hivyo, nimewekea video. You tell me. Hawa sasa wanauza nguo Gikosh wataweza ku afford hizi rents? Bro, hii ni standard ya kina nini? LC Waikiki, Adidas, na Home 254. Hii ni ligi yao bro. Unataka kuniambia hao maboys wote wanatuzianga nguo huko? Ah, manzee man, nitamiss kufuatwa fuatwa man. Nitamiss kubagain, najifanya nimekasirika natembea huko naitwa bro na ulikuwa na ngapi? Nitaenjoy hizo. Juu sasa sahi from here onwards, trust me, mtumba itakuwa expensive kushinda hizi maimbo, kushinda hizi manguo mpya. Na si wote sasa tutahamia huku kwa nguo mpya bana, Kenya uniform. Si wote tunapiga hizo ma 3D t-shirts. Kwanza wasi wa 3D watakafunga guys. Billionaires instantly. Wasi wanauza 3D watakuwa pale hivyo juu na pastors na politicians. Unaulizwa net worth unasema bro, are you ready ama utafaint hapa hivi bure? Are you ready? Do you know the magnitude of the question you're asking at what is your net worth? Bro, Gikomba inakuwa demolished na wanatengeneza. Nimeona wameupload an AI footage there cause you can't tell me that they've been planning this all. Na sasa nimejua kwa nini Gikomba imekuwa ikichomeka. Kila time Gikomba ilichomeka jana, Gikomba ilichomeka. Kumbe akufuza yeye akwambii toka. Walikuwa wanataka wase waone, the Gikomba is not safe for our nini bail. Wacha, mimi mtu wa kuletanga bail, wacha nicheze chini. Walikuwa wanataka watu waone Gikomba is unsafe, wajitoe pole pole and then waichukue. But one thing I love about Kenyan hustlers, Kenyan people, we are so resilient bana. So resilient. Kuna chomeka leo unasema ni aje? A good day ni tangu aje kitu. Joy comes in the morning. Ama unasemanga tomorrow is another day. Unaenda unaoda tena beli yako moja safi, unarudi hapo kwa soko. Unasahau hata ulichomekewa.
Yo mazee, nakumbuka nikienda Gikosh mazee naanua matisho za chwani chwani. Ati sasa hii hiyo story imeisha hivyo. Sasa tumerudi huku kwa Maimbo Adibas. Unauzwa shati imeandikwa hapa hivi mbele Dio, Dio, D I double O. Naona mbona origi Dio guys. Eh? Eh? Nini ingine? Nike, Nike Pay. Hiyo ni Nike. Eh? Eh? Unauzwa Timberland ni Timba Las. Ah, mazee. Yaani hiyo ecosystem mazee, the hustler anatry kujitafutia hivyo pale hivyo chini, but sasa ametolewa nyama kwa mdomo. Ametolewa nyama kwa mdomo guys. Sasa hii mall sasa itakuwa ya mababi. Wewe niambie hii rende yote itaenda wapi? Itaenda wapi? Hii rende yote. Mtush ni hivyo imeisha. Na nakumbuka kuna time Rao alijaribu kutaja historia ya Mtush. Alikanzoliwa kaa kitu kingine. Lakini guys, hebu niulize, kusema tu ukweli. Hadi imebidi nimegoogle duties za national government na duties za county government, cause hii image ya nini ya the new market yenye inataka kuwa constructed pale Gikomba imeuploadiwa na Itumbi kwa Instagram yake, meaning hii ni project ya national government. But nimegoogle pale hivyo nikaangalia nikaona kumbe kazi ya national government ni kujenga ma highways, kujenga marodi, kujenga mahospitali. Kazi ya national government ikifika ni hapa kwa soko ni funding peke yake. Sakaja tu anafaa aseme ni aje Orezo, nataka kujenga a very modern market hapa Gikomba, we ni pay tu. Hata ambii president, hii ni kitu inafaa kukuwa allocated kwa budget ya county. Unaenda unaargue pale hivyo, unaargue pale unasema yeye nini nini, senator wako sasa. Senator wako Sifuna anaenda anasema yeye ni aje? Mimi mdosi wangu manzi, anataka hii do nini nini, anataka kujenga hii market, itasaidia hivi na hivi na hivi, ita employ hiyo A B C D. Parliament inakaa chini inaona, make sense, make sense. Wanawapiga hiyo bilioni fulani, mnajenga hiyo nini. President hata hahusiki hapo karibu, hahusiki. Unaona? Yeye tu ni kukaa tu hapo, maybe kuconsultiwa ama kuulizana wewe kunaenda aje? Unaona? But hii si kazi ya national government, cause Itumbi ni mzee wa State House. Na yeye ndio unaona ni kama yeye ndiye anaongelea hiki kitu. Okay, tuseme for instance basi sawa, tuseme maybe hii ni project ya Sakaja basi. Priorities ni gani as we speak right now? Priorities, that market, Gikomba market is not an emergency. It's not an emergency. Hakuna msee ata drown ati juu Gikomba market haijaundwa. Hakuna msee atakufa njaa ati juu Gikomba market haijamoderniziwa. But kuna mtu atakufa kwa street huko hivyo juu flood imeingia kwa gari yake ikamfagia. Sawa? Kuna mgonjwa atakufa pale hospitali juu manurses, doctors ni less. Unaona? Sawa? Kuna watoi watapata maugonjwa, ma typhoid, ma whatever, cause sewage imemix na maji wakaikunywa guys. So according to me, Gikomba market is not a priority. Priority ni hizi vitu zingine guys. Kwanza hizi my emergencies guys. Nairobi ni chafu kama kitu kingine bana. Nairobi ni chafu. Unaona unaingia Nairobi asubuhi 5 am unashindwa kwani uko nchi nyingine.
Inanuka. Mapepa zina fly fly everywhere, unadhani uko Uganda. Poleni UG guys. Hiyo imetoka yenyewe, imeponyoka. Insecurity. Maze hadi bloggers wa majuu, content creators wakikuja wanasema, by the way, hadi wanaonya their fellow content creators wenye wanataka kuja Nairobi. Nairobi is good, but when you're in town, you can easily be mugged. Unaweza ibiwa. Unacheki content creator ameenda Rwanda anasema this is the safest city I've ever been into. So content creators, when you come, don't worry, you can even leave your phone on everywhere in the park, it will be brought to you. But if you come to Kenya, yes, they have good infrastructure, the clubs, the nightlife is good, the people are friendly. But be careful. Na hiyo ni kazi ya county government. But sasa sahi all of a sudden Gikomba imekuwa emergency guys. Mimi sijui nitasema nini. Anyway, wakina LC Waikiki, Java, jitayarisheni, mnajengewa place ingine ya kufungua new branch. NCBA, BTB Banks, endeni hapo juu. Hii kitu inaenda kujengwa hapo Gikomba, hustler hawezi afford, hustler hawezi afford. Msee anauza nguo za mbao mbao, so hawezi afford rent ya hii place. Naitwa Crushal na mimi ndo niko manze, see you on the next episode. Adios.